Na hii ndio Survivor Series ya kwanza ya mwaka huu 2020, na leo hii tumebahatika kumpata Brian Maina, kijana mwenye umri wa miaka 26 ambaye katika hii miaka 26 amejaribu kujiua mara 12 au zaidi. Je, alikuwa anapitia nini? Ni kijana ambaye wamezaliwa watatu katika familia na yeye ndio firstborn katika ile familia na amejaribu kujiua 12 times ama zaidi. Depression amepitia masuala ya kuweza kurukwa na akili na mpaka akaseek matibabu. Je, nini ambalo kunamtendekea Brian? Wewe kwa mfano kama uko na story ambayo ni nzito sana ambayo umesurvive kitu, basi unaweza kutumia jumbe fupi kwa 22277 ama kwenye hashtag pale Billy na Tricky. Pia upate nafasi ya kuja kushare story yako. Unaweza ku DM Billy Mia, ku DM MC Tricky ama ku DM Radio Maisha pia. Angalau tupate story yako kuja kualika studioni. Kama Brian tulim DM kutoka ama katika Twitter na tukampata kuja kuongea naye asubuhi ya leo. Karibu sana Brian katika studio za Radio Maisha.
Asante sana.
Umeamkaje asubuhi ya leo bosi wangu?
Nimeamka vyema, niko fiti kabisa.
Uko fiti? Kaka, nikiangalia hivi wewe ni kijana handsome sana yani. Alafu unataka kujitoa hai ndugu yangu. Yani inakuwaje? You know, inakuwaje? Wasema ulizaliwa Nyeri.
Naam.
Nyeri eneo gani?
Nyeri town.
Kwenyewe pale.
Naam.
Mhm.
So huko ndo nimezaliwa na huko ndo nimelelewa.
Naam.
Nimeenda shule Nyeri, kutoka shule primary hadi shule ya upili.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Lakini nilikuja Nairobi kusomea masomo ya college.
Naam.
Nilikuja huku Nairobi kusomea interior design kule Buruburu.
Mhm.
Na lakini hii mambo yote ilianza nikiwa high school.
Ukiwa high school.
Nikiwa high school.
Ka kidato cha ngapi pale?
Kidato cha pili, pia kidato cha kwanza kulikuwa na dalili.
Mhm.
Lakini wakati nilifika kidato cha pili, ndipo zile dalili zilikuwa
Mhm. Naam.
more conspicuous.
So as in ilianza vipi? Kwa sababu unajua mtu akiwa mdogo katika harakati kufikiria kujitoa uhai huwa ni kitu kigumu sana kufanyika.
Naam.
Pengine nini ilianzaje? Ilianzaje mpaka uka feel kwamba wewe unataka kujitoa uhai? Nini kili trickle yani ama kili trigger?
Okay, kuna trauma, kuna mambo ambayo ilifanyika nikiwa mdogo,
Mhm.
ambayo yalichangia. So kuna mambo haya yenye ilifanyika nyumbani, tulikuwa na mfanyikazi fulani ambaye hakuwa na nia nzuri.
Naam. Mhm.
So nakumbuka nilikuwa bado primary.
Naam.
So aliweza kunifanya nifanye mambo na yeye ya kimapenzi.
Mfanyikazi wewe uko mdogo lakini yeye akaa anakubaka kwa ufupi.
Naam, naam. Na sikuwa hiyo sikuwa najua kabisa ni sikuwa najua ni lakini kuna vile ilini affect pia.
Huku unajua nini? Ulikuwa unajua tu ni kitu cha kawaida. Naam.
So kuendelea hivyo kuna shule zenye nilienda zilikuwa na a lot of abuse sana.
Bullying.
A lot of yani walimu kuchapana nini nini. So na pia nyumbani kulikuwa na shida kidogo hivi ya kifedha ambayo as much as nilikuwa young, nilikuwa mtoto wako sharp sana. So nilikuwa naeza kujua nini naendelea na nilikuwa napenda shule sana.
Naam. Kinaendelea.
So nilikuwa naogopa kama nikose kuenda shule, vitu kama hizo, na zilini affect.
Naam.
Na hizi ndio vitu saa zingine mi huwa naambia watu, hata kama unadhania haiwezi affect mtoto, huyo mtoto huwa anaelewa kenye inafanyika na ita affect. So hizi vitu zote zilienda hivyo zikiaccumulate, zikijazana tu pole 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 pole.
So Brian, yani wewe ni kijana tu ambaye unalelewa nyumbani pale Nyeri na mfanyikazi wenu wa ndani, alafu kisha yeye ndo akaanza kukudhulumu kimapenzi na wewe ulikuwa uelewi hata ni nini.
No. No.
So wakati huo pia hata haungeweza kuambia mtu yote labda,
Singeweza kuambia mtu. Singeweza kuambia mtu juu hata kama sikuwa najua ni nini ilikuwa inafanyika, nilikuwa naona ni kitu mbaya. Na so nikanyamaza na nilikuwa naogopa kusema.
so ulikuwa unaogopa pia kuisema. Naam.
Hata nilisema tu si kitambo sana. Kama miaka 2 ama 3 4 hivi zilizopita ndo niliweza kufunguka kuhusu hiyo. Na ni juu ya kwenda therapy nini nini.
Aha.
So
So nyumbani unapitia madhila ya kudhulumiwa kwa mapenzi na mfanyikazi wenu. Ukienda shule pia pale walimu kukuchapa na kadhalika.
kuna na mambo kama na vitu kaa hizo. Sasa so hii mambo tu iliendelea tu hivyo iki escalate, na nikifika high school sasa ndio mambo ikakuwa mbaya zaidi juu nilipita vizuri nikaenda shule nzuri.
Kivipi?
So hiyo shule ilikuwa a provincial school. So wajua kuna wanafunzi kutoka mbali mbali, wametoka backgrounds different.
Maeneo mbalimbali yani. Naam.
Na unakumbuka kulikuwa na shida ya kifedha nyumbani.
Naam, nyumbani pale.
So nafika shuleni, nimepita vizuri nini nini, nimeenda kusoma. Lakini nikifika shuleni, sasa napata watu wako na mambo, yani wako na life ingine, hata kama wako shuleni, wamekaa vizuri, so nikaanza kujilinganisha na wao.
Aha, ukaanza kutamani yale maisha.
Hata sikutamani sana sana ile kujilinganisha, naona kama bado sijafika nini, nikaanza kujidharau, esteem yangu ikaanza kushuka. Na vile esteem ilianza kushuka pia, grades zangu zikaanza kwenda chini.
Naam.
Na hiyo sasa ikaanza kuniaffect. So kenye ilifanyika after hiyo ilifanyika, nikaingia stress ikakuwa mingi, alafu nika fall into, nikaingia kwa depression. Yeah. So ikafika form 2, sasa mambo ikaharibika. Grades zangu zishaanza kushuka, mambo nikaanza kujaribu kufit in na
Ili ufanane nao wale.
so nikajaribu haiwork, haifanyi haileti any luck. So nikapata stress mingi, nikaanza kuhisi najichukia.
Naam.
Sa hiyo chuki nikaanza kuhisi kabisa. Alafu sikuwa na furaha.
Ukaanza kubadilika ukawa mtu moody moody sana hivi.
Nikakuwa moody nini nini, nika lose interest na mambo mingi. Hadi darasa saa zingine sikuwa naenda. Nilikuwa naenda lakini siko hapo.
Na pengine walimu hawaku notice kwamba kuna mabadiliko fulani yanakufanyikia, ama labda katika shule pale kama kuna mwalimu ambaye ndio huwa ana act kama counselor ama patron nini, hawaku realize kwamba kuna kitu kimebadilika kuhusu.
Okay, sa kenye ilifanyika, ilifika mahali ambapo nilianza kujiumiza. Nilikuwa na kama nachapa ukuta mangumi hadi natoka ngozi kwa mikono, najikatakata.
Wakati gani huo?
Nikiwa form 2 hapo ndo ilianza saa kabisa.
Mida ya saa ngapi saa ngapi?
Nikipandwa na hasira, sikuwa naitoa na mtu ama kitu. Sikuwa natoa na mtu mwenye amenikasirisha.
Naam.
Nilikuwa na vent out na mimi mwenyewe, nachukua kitu na najiumiza ama nachapisha kichwa pahali.
Kwa ukuta.
Alafu nahisi hiyo hasira imeenda.
So unaenda mahali peke yako hivi, alafu unapiga ngumi ukuta hivi.
Ama tu darasani naeka mkono kwa locker
Unapiga na loka, unafinya na ile loka ile.
nihisi tu hiyo uchungu alafu nahisi nimetulia.
Hapo uko peke yako.
Hata watu wakiwa darasani, hata kuna watu walikuwa wananiogopa kidogo juu walikuwa wanaona ka huyu msee ako weird.
Uko weird yani.
So ikaenda hivyo ikafika pahali sasa
Hawakukushtaki kwa walimu kwamba huu kijana bwana Brian anafanya hivi
penye sasa walianza, sasa penye walinisema ni wakati nilianza kujikata, juu nilikuwa najikata na razors.
na nini?
Nilikuwa nafanya art and design, so nilikuwa na access ya blades nini nini.
Naam. Naam.
Nilikuwa na hata ilikuwa ka requirement. So nilikuwa najikata na razor blades. Ama nikikosa natoa sharpener ama natafuta kioo imevunjika, kitu yoyote ndo nihisi hiyo uchungu.
Unajikata wapi, kwenye mkono wapi?
Nilikuwa najikata mkononi.
Naona alama hizo.
Yeah. So ikafika pahali sasa nilikuwa nataka kuhisi, sikuwa natosheka, nikakuwa ni kama niko addicted kwa hiyo.
Ya kwanza kabisa vile ulijaribu kujitoa hai, what really happened na ulikuwa unajaribu kutumia mbinu gani?
Grades zangu zikaenda chini vibaya.
Naam.
Vibaya sana, nikaenda kwa list.
Naam.
Nikajaribu kutafuta jina yangu, nikaipata iko huku mwisho, huko mwisho.
Yaani iko mwisho mwisho, na mara kwanza ulikuwa unaangalia kutoka juu kuja chini.
Hapa nilikuwa naangalia kutoka hapo top 50 hapo like.
Naam.
So naangalia na kujikuta niko huku na Nikiwa darasani najaribu kushika vitu haziingii sababu akili yangu hata haiko hapo. Niko mbali kila saa, siko hapo, sikuwa na function.
Naam.
Sikuwa na function. Hata saa zingine, kuna saa zingine hata sikuwa naoga. Na hivyo ndio depression hukuwa inakufanya ulack interest hata ya kujishughulikia wewe mwenyewe.
Kujishughulikia mwenyewe yani. So ulikuwa unaweza kaa siku ngapi bila kuoga?
Ningekaa kama hata wiki, alafu kuna saa zingine nilikuwa napata hamu ya kukaa na usafi kabisa.
Naam.
So najipata na change nguo mara tatu kwa siku, naoga mara tatu.
Eh.
So kulikuwa na hiyo shift. Saa zingine sijishughulikii na nikijishughulikia inakuwa si kawaida, ni iko too much, iko excess, iko on the extreme.
Naam. Naam.
So tulikuwa wapi? Tulikuwa penye venye vile nilijaribu kujitoa uhai.
Naam.
So nikaona alama zangu, alafu nikaangalia, nilikuwa najua wazazi wangu wanajaribu sana kunilipia, na kuna relatives wanajua, Brian ako shule fulani, kijana hata nini nini expectations zao za wazazi nini nini.
Wakulipia school fees nini?
Niko na dada wawili wako nyuma yangu.
Wako nyuma yako pale.
So nikahisi nimefail kila mtu. Alafu hiyo uchungu, nakumbuka nikihisi hiyo uchungu, sikuwa naweza
Kuicontrol.
kuicontrol hata kidogo. Nilikuwa nahisi hasira, chuki towards myself, na hiyo feeling ya failure. Hata sikuwa na, nikaona the only way out ni kujiondoa juu mi ndio shida.
Naam.
So, nikaenda kwa storage room, watu wako darasani wanasoma, nikatoa tai, nikaifunga kwa raft. Kulikuwa na ka raft fulani huko ndani.
Naam.
Nikaikaza, nikaingiza shingo. Au vile niliingiza shingo nikajiachilia. Bahati nzuri ili weight, nini, uzito wangu ndio ilifanya hiyo nini ikavunjika.
Ikavunjika.
Lakini vile nilianguka chini nilipass out juu nilizimia tu.
So huu ni wewe Brian, yani umemaliza form 4 lakini hujafanya vizuri, umefika nyumbani, pengine mapokezi ya wazazi yalikuwa mazuri, mapokezi, matarajio ya relatives, ndugu zako yalikuwaje?
Vile results zilitokea, sikuwa na expect wazazi wangu wakuwe that understanding. For some reason walikuwa so understanding.
Naam.
Hawakunipasha ati nini nini ulianguka sijui nini.
Failure nini, naam.
Actually they were so understanding, wakaniambia hata kama umefeli bado unaweza recover. Hata walikuwa wamenipea option, unaweza rudia ukitaka.
Naam.
Mi nikasema mi sitaki kurudia, acha nijipange.
Urudie darasa. Naam.
So in that nini, in that ka time nikapata kazi pahali, lakini bado sikuwa sawa.
Naam.
So hiyo time nilijaribu kujitoa uhai ilikuwa along that time.
Ukiwa nyumbani pale.
Nikiwa nyumbani. Niko nyumbani peke yangu.
Kutumia njia gani?
Ati?
Kutumia njia gani?
Ya kujikata. So nikajaribu, haikuwa successful. So nikachukua, nakumbuka nikichukua simu yangu, nikapigia rafiki yangu anaitwa Faith.
Naam.
Nikamwambia, "Faith, siko fiti. Siko poa." Nilikuwa nalia, nikamwambia mi sidhani niko sawa. Nataka kukuona. So Faith akaniambia niende kwake, nikaenda kwao, tukaongea. Akaniuliza nini mbaya, mi sijui nini mbaya. Mi sijui ni nini mbaya na mimi, nasikia tu nimechoka na life. Mi sijui na feel, hata sijui mi ni nani, na feel niko na emptiness tu. Niko so empty, sijui hata kama nimewahi kuwa na furaha ever.
Naam. Yaani kuna void ndani yako vi.
Kuna hivyo, hiyo, exactly.
Naam.
So, bahati nzuri, Faith alikuwa na rafiki, psychologist. Akampigia simu tukiwa tu hapo.
Ka set up appointment, nikaenda nikaona hiyo psychologist.
All this time bado wazazi wako hawajui hata kitu.
Hakuwa amejua hata hiyo time hakuwa anajua.
Naam.
So vile nilikuwa naenda naona huyo psychologist for some time, na tukakuwa marafiki sana, so niliweza kumfungulia mambo mingi sana. Nikamwambia mambo yenye nilikuwa nimefanya, zenye nilikuwa nimejaribu, na akaniambia, "Brian, kuna umeisikia kuhusu bipolar disorder?"
Naam. Naam.
Nikamwambia, "Ah, sijaisikia kuhusu bipolar." Akaniambia, "Tutafanya hivi, acha nitakurefer kwa psychiatrist ndio uweze upewe diagnosis na upewe medication."
Naam.
So nikaenda sasa ndo sasa tuliambia sasa babangu. I think tulimkuta sasa na tulikutana naye sasa tukiwa na babangu. Na after hapo sasa nikaenda kwa psychiatrist, nikaenda assessments.
Hapo ni wakati ambapo ndo umemaliza form 4 unangoja kwenda college, ndio haya yote yanafanyika sasa.
Ilikuwa sasa hiyo wakati after form 4, hiyo ako ka timeline.
Naam. So huyu psychiatrist ulikumbana naye na mkaongea kila kitu, ukamweleza kila kitu kuanzia high school kule,
Pia ilibidi nimemwambia kila kitu ndio aweze kujua, kuangalia, unajua ukimwelezea, ukimwambia anaona symptoms fulani, anaweza kujua.
ndio anajua jinsi ya kukusaidia. Did the psychiatrist help you?
A lot, 'cause I got my medication na zilinituliza sana.
Naam.
Juu nilipewa mood stabilizers, nikapewa